Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, mabibi na mabwana, karibu katika uchanganuzi katika kanda hii ambayo tunaenda kuangalia kwa undani ni kipi kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Karibu. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameandika barua kuelekea idara ya mahakama kuuliza na kujua kwa nini kesi yake haikushughulikiwa vile kesi zingine ambazo ni za serikali zinaendelea kushughulikiwa katika mahakama. Ikumbukwe kwamba Profesa Kithure Kindiki aliteuliwa kama naibu rais mpya baada ya matayarisho kupangwa ili aapishwe na ingia afisini kama naibu rais. Rigathi Gachagua alienda mahakamani na kusimamisha hiyo shughuli kuendelea kwa sababu kesi yake haijafika mwisho. Baada ya conservatory order kutolewa na mahakama Milimani Law Courts na ile ya Kerugoya, ikabidi serikali isimamishe shughuli ya kumwapisha Kithure Kindiki. Baadaye mwanasheria mkuu Dorcas Oduor na bunge la kitaifa wakaenda pia katika mahakama kuomba kizuizi hicho kiliwekwa kwamba Kithure Kindiki asiapishwe na kuingia afisini, hicho kizuizi king'olewe ili Kindiki aapishwe aanze kazi. Mahakama kupitia majaji wakaamua kesi ya serikali itasikizwa tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu, ila kesi ya Rigathi Gachagua ilikuwa imesongeshwa mbele mpaka tarehe 29 mwezi wa 10, na wakati huo waliambiwa kwamba hapa katikati hakuna muda wa kusikiza kesi ya Rigathi Gachagua. Lakini baadaye wakati serikali ilienda kuomba nafasi Profesa Kithure Kindiki aapishwe na kuingia afisini, tarehe ikapatikana. Sasa Rigathi Gachagua ameandika barua kuelekea idara ya mahakama kuuliza maswali kwa nini hayo yalifanyika. Nataka nikueleze kwa kina na tuangalie kwa mtazamo wa kiundani ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wale bado hawajapata hii link. Karibu ili nikueleze kwa kina. Gachagua ni kama amegundua kuna deal ambayo inaendelea. Kabla ya seneti kumng'atua mamlakani, kuna kesi 6 ambazo aliwasilisha katika mahakama ili kuzuia seneti kutojadili swala la kumng'atua mamlakani. Ikabidi jopo liundwe na jaji mkuu Martha Koome, ambapo Eric Ogola ambaye ni judge, Anthony Mrima na Frida Mugambi wakaunda jopo la majaji hawa waende kusikiza kesi hiyo. Maana Gachagua alikuwa anataka bunge la seneti lizuiliwe kujadili swala la kung'atuliwa kwake mamlakani, lakini majaji hawa wakasema hawana nafasi ya kuzuia seneti, ila tu seneti iendelee kujadili kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua. Baada ya seneti kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, Gachagua kupitia mawakili wake wakaenda kwa mahakama. Wakaenda katika mahakama kupinga kung'atuliwa kwake mamlakani. Sasa kesi yake inaenda kusikizwa tarehe 29 baada ya Profesa Kithure Kindiki kuteuliwa kuwa naibu rais mpya katika taifa letu la Kenya. Mipango ikapangwa aapishwe, lakini kesi hiyo ikasimamishwa baada ya Gachagua Kusema haiwezekani mpaka kesi yake isikizwe. Lakini majaji hawa hawa wakapata tarehe ya kusikiza kesi ya serikali ambayo iliwasilishwa na Dorcas Oduor, mwanasheria mkuu, na bunge la kitaifa. Kesi yao inaenda kusikizwa tarehe 22, waone kama Profesa Kindiki ataapishwa na kuingia afisini. Lakini kesi ya Gachagua ilionekana, sijui ilionekana kivipi, ikasongeshwa mbele. Sasa ameandika barua kuelekea mahakama kupitia wakili wake John Njomo kuuliza maswali, mbona kesi yangu ikasongeshwa kule mbele, mkasema hapa katikati hakuna muda, wakati serikali ilikuja na kesi yao ili kutoa kizuizi Kindiki aruhusiwe kuapishwa na kuingia afisini, tarehe ikapatikana hapa katikati penye mimi sikupewa nafasi kusikizwa. Now, I want to put this into perspective. It seems like Rigathi Gachagua has sensed danger. Yaani kuna kile ambacho Gachagua ameona kinaendelea, vile mambo yanaenda, huenda asipate uwazi kwa kesi yake. Vile imeonekana ndio wamekuwa wakidepend mahakama inaenda kuwasaidia, lakini wamegundua kwamba kuna shughuli ambayo inaendelea ambayo si sawa. Gachagua ndio alikuwa anaamini mahakama itaenda kumsaidia, lakini vile ameona haiendi kumsaidia. Gachagua anataka ashughulikiwe kesi yake, lakini tarehe 22 siku ya Jumanne tunaenda kujua mbivu na mbichi ikiwa Profesa Kindiki anaenda kuruhusiwa aapishwe aingie afisini, na hapo ndio shughuli zote za Rigathi Gachagua zitafika mwisho. So we have to wait and see. Lakini kwa mtazamo wangu pia huenda Gachagua apambane tu kung'atuliwa mamlakani, impeachment ile itolewe ili awe msafi ndio aanze kampeni ya 2027. Yaani nafasi ile anataka kujitetea nayo ni ya kuondolewa makosa ya kuwa impeached, maana ukiwa impeached huwezi wania kiti chochote cha siasa. Anataka atolewe hayo makosa, maana yeye ashaamua huenda vile serikali hata mahakama imrejeshe kiti chake cha unaibu rais, aende kushirikiana vizuri na Rais William Ruto. Anataka tu aondolewe impeachment ile ili awe msafi ndio akubaliwe 2027 kusimama na kuwania kiti chochote cha kisiasa. Hii Kenya tuko na three arms of the government, tuko na judiciary ambayo sasa Gachagua anaamini, tuko na legislature ambayo ni wabunge na executive. Lakini vile inaonekana orders inadaiwa kwamba zile ambazo zinatolewa kutoka executive ndizo zinafuatwa katika bunge, na vile inaonekana katika shughuli zote za mahakama, Rigathi Gachagua amesense kuna danger hapa inaendelea. Majaji wale wale ambao walisema hapa katikati hatuna muda kusikiza kesi yako, ni hao hao wanaenda kusikiza kesi ya government ambayo ilichelewa kufikisha kesi yao kwao. Na Gachagua alitangulia, lakini akasongeshwa kule tarehe za 29. Siku ya Jumanne ndio tutajua mbivu na mbichi ikiwa Kithure Kindiki anaenda kuruhusiwa kuingia afisini ama ataambiwa na yeye awe na subira mpaka kesi ya Rigathi Gachagua ishughulikiwe ikamilike. Wakili John Njomo ambaye ni wa Rigathi Gachagua anasema ya kwamba wakati jopo hili liliweza kuundwa, Martha Koome hakuwa katika taifa letu la Kenya, kumaanisha kuna wenye wanatumika pasipokuwa na ruhusa ya Jaji Mkuu Martha Koome. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. If you have not subscribed to our YouTube channel, please, please consider subscribing to our YouTube channel. Just hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button.
So that you can always receive all the notifications. The moment I upload a video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Let's meet in the next video. Keep on sharing our content and remember to give us a thumbs up. Bye bye for now.